Shukran kwa kuitegea NIBS TV. Kumbuka ni masuala hibuka, mie nikiwa wako siku zote ni Paul Eti, ukikosa muda niite Balozi P. Na nitakuwa tunazungumzia baadhi ya masuala ambayo yameweza kuchipuka hapa, na jambo ambalo la msingi ni kwamba kuna sarafu ya shilingi 1000. Sijui mpenzi mtazamaji unaichukulia vipi swala hilo, na baadhi ya watu hapa wa kijiji cha Kiriri watakuwa wanaieleza kwa ndani wasia wao na hasa maoni yao katika swala hili, na moja hapa atakuwa ananieleza. Unakwenda kwa jina nani?
Wananiita Patrick kwa hapa.
Patrick, unaliona vipi swala hili la sarafu 1000? Labda itakuwa na umuhimu wowote kwa Wakenya ama?
Naam, kwanza nashukuru vile ameamua zikuje, sababu kesi za nyumba kuchomeka Kenya imekuwa juu sana.
Aha.
Sasa inamaanisha kama nyumba inachomeka na uko na pesa zitabaki, hazitaisha. So ni jambo nzuri, nashukuru.
Kwa hiyo kwako unaona kwamba umuhimu mkubwa ni kwamba nyumba itakapokuwa inachomeka hakutapatikana hasara.
Yeah. Hakutakuwa na hasara.
Kumbuka mpenzi mtazamaji wetu, ni maoni yake huyu, anasema kwamba katika hali hiyo ya kuchomeka kwa nyumba basi.